Nini ufanye unapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba? Ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia kipindi uko kwenye maombi ya kufunga na kuomba? Watu wengi wanafunga, watu wengi wanaomba, wakati mwingine hawaoni matokeo ni kwa sababu hawaombi vizuri. Wakati mwingine hawaoni matokeo ni kwa sababu wanafunga kwa mazoea, wanafunga kwa utaratibu ambao ni utaratibu wa kidini na sio utaratibu ambao wao wameamua kweli kumtafuta Mungu. Ikumbuka kwamba kufunga na kuomba ni njia mojawapo ya kutafuta uso wa Mungu. Mungu anapatikana pale tunapofunga na kuomba na kumtafuta kwa bidii. Maandiko matakatifu yanasema nasi kwenye kitabu cha Ezra ile sura ya 8 mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Tunaona kwamba kufunga na kuomba kuna mahusiano ya mali zako, kuna mahusiano ya uzao wako, kuna mahusiano ya wewe mwenyewe kumtafuta Mungu. Mtu anayefunga na kuomba anautafuta uso wa Mungu, na si tu kwa ajili yake, kwa ajili ya watu pia ambao wako nyuma yake. Kama kuna mambo yako hayaendi vizuri, kuna vitu unapambana navyo huoni mpenyo, maombi ya kufunga na kuomba ni maombi yanayoleta uso wa Mungu karibu na wewe. Ni maombi yanayokukaribisha karibu na Mungu. Ni maombi yanayoweza kurejesha nguvu za kiroho ambazo zilikuwa zimepotea na kufungua vifungo ambavyo pengine umeombewa na watumishi wengi, pengine umeweza kuomba kwa njia nyingi, lakini maombi ya kufunga na kuomba yanaweza kufungua vifungo vya namna hiyo, yanaweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Kitabu cha Isaya sura ya 58 na mstari wa 6 na kuendelea. Biblia inasema kwamba je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Oh my God. Kufunga na kuomba, wewe unapofunga kuna vifungo vinafunguka vya uovu. Yaani wewe unapoingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, unapojitabisha mwili wako, unapotiisha mwili wako, maana kufunga unatiisha mwili wako kwamba ilibidi mwili upate chakula, ilibidi mwili upate kile unachokitaka, lakini unasema no, ninafunga kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ninautiisha mwili wangu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mwili si tu kwa ajili ya chakula. Yaani si tu mwisho wa chakula ndo mambo yanakuwa yameishia hapo. No, tuna maisha mengine, tuna chakula kingine cha kiroho. Hatuishi kwa mkate tu, bali tunaishi kwa neno litokalo kwa Mungu. Tunauambia mwili no, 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 leo uli, leo nakutiisha uingie kwenye maombi ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo unautiisha mwili wako na tamaa zake. Unatiisha mwili wako na vitu vyote ambavyo pengine vingekuwa ni vya kukuweka mbali na Mungu. Anasema kwamba kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira. Niseme vizuri, kulegeza kamba za nira. Maana ya nira ni nini? Nira ni kamba inayofungwa shingoni mwa mnyama ili aongozwe. Kwa mfano punda, farasi na wanyama wengine. Ukitaka umuongoze au ng'ombe, unamwekea kamba shingoni. Ile kamba anakuwa anaongozwa kwa wewe unavyoamua. Na ndio maana Yesu akasema, vaeni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Utaona kwamba Yesu alitaka tumvae yeye. Kwenye shingo yetu tumvae Kristo, ili Kristo atuongoze, aongoze maisha yetu, aongoze fahamu zetu. Kuna wakati unatamani umtafute Mungu afu unaona mawazo mabaya yanainuka. Kuna wakati unatamani umtafute Mungu, unaona kama vita ndio imekuwa kubwa. Kuna wakati unataka umtafute Mungu, unaona kama ndio mambo yanaanza kuvurugika zaidi, ili tu ya kuchoshe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kitendo cha kumtafuta Mungu unapotaka uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba ni vita. Ni vita katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu unafungua vifungo. Kuna vifungo vinaenda kukatika baada ya kufunga na kuomba. Kuna vifungo vinaenda kuachia baada ya kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Kuna nguvu za kiroho zinaenda kuongezeka kwako baada ya maombi ya kufunga na kuomba. Kwa adui anakupa hofu. Adui anakuletea vitisho na vita. Watu wengi wanapotaka kufunga na kuomba anaanza kujihurumia. Sijawahi kufunga na kuomba. Mimi nikae bila kula, nina vidonda vya tumbo. Mimi nitatumia dawa, mimi nina hiki. Unajihurumia. Na ukijihurumia shetani umempa nafasi. Unapojihurumia ndio unampa adui nguvu aweze kukuonea na kukutesa zaidi. Na nakukumbusha kwamba kufunga na kuomba kunafungua vifungo. Kwa hiyo unapojitiisha mwili wako kwa kufunga na kuomba, viko vifungo ambavyo vinafunguka vyenyewe. Haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, haijalishi wewe ni nani, haijalishi ni mtu ambaye hujazoelea kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kunafungua vifungo, kuna kuweka huru, kunafungua mateso, kunaondoa nila ambazo umeunganishwa nazo, kunaondoa vitu ambavyo vilikuwa vimekukamata. Kuna mtu anasikia, Kuna mambo yako yamekuwa ni magumu hayaendi. Unasema mtumishi wa Mungu, nimeombewa na watu wengi lakini sioni kufunguliwa. Kufunguliwa kuna baadhi ya vitu unahitaji pia na wewe mwenyewe uweke juhudi. Uonyeshe nia kwamba na mimi nataka kutoka hapa, sitaki kuwa mahali hapa, nataka nitoke. Yaani onesha juhudi, onesha kuchukia hiyo hali ambayo unaipitia, hayo mateso yanayokukamata. Onyesha kuyachukia, yani unatamani na wewe utoke. Unasema no, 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 sitaki kubaki hapa, lazima nitoke, lazima nitoke. Naingia na mimi kwenye kufunga na kuomba. Mtumishi wa Mungu, na mimi niombee, na mimi niko kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Baada ya hapo utaona kuna nguvu ya Mungu imeshuka juu yako. Kuna watu wamepoteza mahusiano na Mungu kwa sababu hawana muda wa kumtafuta Mungu. Wanataka tu waombewe, wanataka tu wafanyiwe maombi. Ni kweli ni vizuri, lakini kuna baadhi ya maisha yako binafsi ya kiroho unahitaji wewe mwenyewe ufanye juhudi ya kumtafuta Mungu. Kufunga na kuomba ni kitu muhimu sana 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 sana. Na kufunga na kuomba kuliko kuzuri, sio kule ambako ni matangazo ya dini kwamba ni kipindi cha Kwaresma lazima tufunge na kuomba, ni kipindi cha kufunga kwa mfumo wa Kiislamu lazima tuingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Ile ni kawaida, ile ni ya dini, haiwezi kukusaidia. Itakaweza kusaidia ni ile ya kwako binafsi, ni ile ya kikundi binafsi ambacho kimeamua kumtafuta Mungu. Hapo kiamua na ukafanya hivyo, utaenda kuona nguvu ya Mungu, utaenda kuona badiliko, utaenda kuona wepesi, utaenda kuona hatua za kiroho zinaanza kufunguka katika maisha yako. Kwa hiyo tumejifunza, tunaona kwamba kufunga na kuomba kunafungua vifungo, kunalegeza nila, lakini pia kuna kuacha huru wewe uliyeonewa. Soma vizuri kwenye kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6. Anasema na kwamba mvunje kila nila. Kufunga na kuomba kunavunja kila nila, kunavunja kila kifungo ambacho kimekukamata na kunafanya uweze kuwa huru. Lakini zaidi sana unapofunga na kuomba, unapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, hili ni muhimu ambalo watu wengi huwa walifanyi. Mtu unafunga na kuomba lakini huna muda wa kuomba. Maana kufunga kuna neno kuomba. Lazima uwe na upekee wa maombi, lazima uongeze maombi kuliko ulivyokuwa nao kawaida. Ikiwa umefunga alafu uombi, umeshinda njaa. Kwa sababu ni kweli umefunga, unamwambia nini Mungu? Unampelekea nini Mungu? Maana kufunga maana yake unautisha mwili, mwili tulia, nataka niseme na Mungu. Sasa kama huna nafasi ya kusema na Mungu, hauwezi kuona matokeo. Lakini pia kabla hujafunga lazima uanze kunuia. Yaani kabla ya siku hiyo, sio kwamba umekosa hela ya kula, unasema leo nimeamua kufunga. Hiyo funga hakuna. Lazima uanze kuweka nia mapema. Hela ya kula unayo, lakini unaamua kujitiisha kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo unasema no, kesho nataka nifunge, nataka niombe. Kesho nataka niingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Aidha nataka niingie kwenye maombi ya masaa 12, kwa maana ya kwamba unafunga, unaanza asubuhi, unafungua saa 12. Au nataka niingie kwenye maombi ya kufunga ya masaa 24, kwa maana ya kwamba unaanza kufunga leo, unalala, utakuja kufungua baada ya masaa 24. Au unasema nataka niingie kwenye maombi ya kufunga ya masaa 72. Inategemeana na wewe unataka umtafute Mungu kwa kiwango gani. Unataka umtafute Mungu kwa level gani? Unataka umtafute Mungu kwa namna gani? Nataka nifunge siku 3 kavu bila kula, bila kunywa. Inawezekana. Inawezekana. Na nikutie moyo, unapofunga Mungu anakusaidia. Ikiwa umeshinda njaa kawaida utaona ni ngumu, lakini Mungu anasaidiaga. Na kwa sababu mwili tayari umeshajiandaa, Mungu anakutia nguvu. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Na maombi ya kufunga na kuomba ni maombi yenye nguvu. Ni maombi yenye kibali kikubwa cha Mungu. Unaweza kusema nataka nifunge siku 7, nataka nifunge siku 9, nataka nifunge siku 12. Ni kwa nini namba hizi zinaenda kwa mtiririko huo? Kwa sababu ni namba za kibiblia, namba za kiroho. Kwa sababu kuna kufunga kuna siku 3, kuna kufunga kuna siku unaweza kusema nafunga siku 3 au nafunga siku 9 au nafunga siku 7, kwa sababu namba za kibiblia 3 ni namba ya kibiblia, 7 ni namba ya kibiblia, 9 ni namba ya kibiblia, tuna 21 namba ya kibiblia, tuna 30 ambayo pia ni namba ya kibiblia, tuna 90 ambayo pia ni namba ya kibiblia. Kwa hiyo ndio utaona kuna watu wanasema tunafunga miezi mitatu, tunafunga mwezi mmoja siku 30, tunafunga siku 21, maombi ya Danieli. Inategemeana, lakini kufunga kuna mahusiano na namba za kibiblia. Kuna mahusiano na namba za kibiblia. Kuna kufunga masaa 12, lakini pia huenda ukawa una masharti fulani ya kiafya ambayo umepewa na mwongozo wa kidaktari. Bado haiwezi kukuzuia kufunga na kuomba. Kuna utaratibu mwingine wa kufunga na kuomba. Unaweza ukawa unafunga masaa 6, Kulingana na vile ambavyo wakati ambao umeshauriwa kidaktari. Unaweza ukasema hapana, mimi kulingana na hali niliyokuwa nayo mimi nitafunga masaa 9. Lakini hakikisha ule mfungo kweli uwe na mahusiano na wewe. Yani kweli usikie kwamba kuna kitu kimetoka ndani yako. Yani usikie kweli kuna kitu kweli umefunga. Kuna watu wamezoea kufunga, akifunga masaa 12 hasikii kushtuka, hasikii njaa wala hasikii chochote. Maana ujue level yako imebadilika, inabidi uende kwenye level nyingine. Maombi ya kufunga na kuomba ni maombi yenye nguvu. Watu wengi wameona matokeo baada ya kufunga na kuomba. Watu wengi wameuona mkono wa Bwana baada ya kufunga na kuomba. Lakini pia jambo la msingi, kufunga na kuomba kuna faa sana ukijiambatanisha na sadaka. Weka mambo ambayo umeyakusudia kufunga na kuomba. Nafunga kwa ajili ya nini? Lazima nafunga kwa ajili ya nini? Huwezi ukasema tu nimeamua nafunga leo. Leo nafunga kwa ajili ya nini? Na ndio maana kuna watu hawaoni matokeo, inafika mahali wamezoelea kufunga. Unafunga kwa ajili ya nini? Unautiisha mwili kwa ajili ya nini? Nataka nimtafute Mungu. Nataka niutafute uso wa Mungu. Okay. Nataka nifunge kwa ajili ya ndoa yangu. Nataka nifunge, nataka kuolewa, nataka kuoa. Nataka nifunge niingie kwenye maombi nimhoji Mungu, nataka nifanye biashara. Nataka nifunge na kuomba, nataka niinue mchungaji wangu, niinue kanisa, niinue hiki. Nataka nifunge na kuomba Mungu afungue milango ya mafanikio fulani kwa ajili ya watoto wangu au kwa ajili ya uchumi wangu. Kwa unaingia kwa kunuia. Unaingia kwa kuweka kabisa malengo na mipango kwamba nataka nifunge na kuomba kwa ajili ya Mungu aweze kunisaidia kwenye jambo fulani, aweze kunifungulia milango kwenye eneo fulani. Kwa unapoingia inahitajika pia uwe na muda sasa. Unaweza ukaweka asubuhi unaomba, mchana unaomba, jioni unaomba. Kwa hiyo unaweza kuweka mara tatu. Inategemeana na nafasi yako mwenyewe uko nayo, lakini hakikisha unapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba ni lazima umepata muda wa kufunga na kuomba. Lakini pia unapomaliza maombi ya kufunga na kuomba, hakikisha unakuwa na sadaka ambayo unaweza ukaitoa kujiambatanisha na maombi. Lakini ni vizuri zaidi kwa kipindi ambacho ulikuwa kwenye kufunga na kuomba, kile chakula ambacho ilibidi ule, ni vizuri kama kuna wahitaji uko nao jirani, wasaidie watu wao, wapatie watu wao. Kitakuwa ni kitu kimuhimu sana na kitu cha maana mbele za Mungu, kwamba kile chakula ambacho ulikuwa unabidi ule, wabariki watu wengine. Na unapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, jitahidi kujitenga na mambo au vitu vinavyoweza kukushawishi kutenda dhambi, kumkosea Mungu. Macho yako, fikra zako, simu yako, itiishe kabisa. Na ndio maana tunasema ni vizuri kujitenga. Wakati mwingine kuna vipindi ambavyo tunakuwa navyo vya kwenda mlimani kabisa. Tunakuwa mlimani ambako hakuna mwingiliano wa vitu vyovyote. Simu tumeshazitiisha, tumeziweka pembeni, tunasema hapa tumekuja kumtafuta Mungu. Unaweza ukawa uko nyumbani kwako au ukawa kazini kulingana na ajira ambayo uko nayo, lakini ndani ya moyo wako umeweka nia kwamba mimi nimefunga na kuomba. Mungu anatenda sana katika maombi ya kufunga na kuomba. Mungu akubariki, akutendee mema. Amua sasa kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Yana nguvu sana na utaenda kuona matokeo makubwa. Utaenda kumuona Mungu akifanya njia mahali pasipokuwa na njia. Lakini zaidi ya hayo, kwa kumalizia, unapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, jitahidi sana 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 kujitenga na mambo yanaweza kukuharibia funga yako. Jitahidi sana kujitenga na mambo yanaweza kuharibu funga yako. Lakini pia kwa kumalizia, inategemeana uko kwenye mazingira gani. Ikiwa unaweza kuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba ukapata muda wa faragha wa kujitenga, ni kitu kizuri. Lakini kama uko kwenye mfumo wa kazi au ajira fulani, sio vibaya kwenda kazini, lakini usijitangaze kwamba uko kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Sio kila mmoja ajue. Hiyo ni siri yako wewe na Mungu wako. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliyekuwa pamoja nawe katika mafundisho ya siku ya leo. Naamini Mungu amekubariki, amekutia nguvu. Amua, inawezekana. Ingia kwenye maombi, Mungu atakusaidia, Mungu atakujibia katika jina la Yesu Kristo. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja? Karibu wasiliane nami kwa njia ya WhatsApp namba inaonekana kwenye skrini yako. Hiyo WhatsApp namba ni namba yangu ya WhatsApp private, naweza kukuhudumia na nikakusikiliza unahitaji nisimame nawe katika nini. Lakini pia njia nyingine unaweza kunifuata kwa njia ya YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, au TikTok kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.